Udanganyifu wa Ibilisi. Huyo ni Ibilisi yule yule. Bwana bariki sana.
Amen.
Unaona, hujafanya chaguo halisi. Hilo ni chaguo la kishetani.
Hallelujah.
Bwana bariki sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mnatakiwa muwe wa kweli. Kila mmoja awe mkweli ndani ya moyo wako wewe. Ina maana kwamba hakuna mchumba anayekusubiri kwa muda mrefu kwenye moyo wako. Huna. Wewe anasema mpaka nijipange. Unajipanga? Kujipanga na mtaji maisha. Na kama ulikuwa na biashara yote inaisha. Hapo utasubiri kujipanga. Mpaka unazeeka, unafikisha miaka 60. Ukienda kwa kasichana kana kukimbia, mimi siwezi kuolewa na mzee. Unajua kuna wakati wa kuoa.
Kweli.
Hey. Nalishindika kwa nguvu.
Amen.
Mimi kwenye ujana wangu niliona miaka 23 bwana. Na ndio maana ukisema vijana wangu ni kama rafiki zangu wote hapa. Bwana bariki sana.
Amen.
Nimeona miaka 23. Wengine mpaka kuna miaka mingapi? 30, 40. Mnasubiri kitu gani? Alafu Bwana bariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto anazeeka na unastaafu. Anazeeka na unastaafu. Sasa atasaidiwa na nani? Ukistaafu ina maana kwa nguvu zimeisha za kutafuta hela. Na wewe utakuwa mtegemezi, maana baada ya maisha, maana nikwambie tuna vijana unaanza miaka 18. Alafu ujana unaisha miaka 25.
Kweli.
Ha?
Kweli.
Ndio ujana wale tutakao kwenda mbinguni tutakuwa na umri wa miaka 18 au 25. Maana hatuna mashavu yetu hayajakunjamana hivi.
Kweli.
Lakini ukianza kujikunja hivi limekuwa lizee. Bwana. Ndugu Bwana aliona miaka michache. Hope aliolewa na miaka akiwa hajafika miaka 20. Kama sidhani, nifikiri hivyo. Hiyo ndio miaka ya ujana. Mnasubiri kitu gani? Wa namna hiyo unakuta ananunua ni mpira, anazini nalo hilo. Mimi sioni aibu. Kama anasema nimeulinda ujana wangu, umeulindaje ujana wako wewe? Hakuna cha ujana pale. Umeshakuwa ni baba. Umeshakuwa ni mama.
Amen.
Leo injili ikoje leo?
Amen.
Leo tuna injili ya kumwaga dada yetu Jane. Kuna vile watu unakuta watu si kwamba hawajai kuposwa, wanakuja kuposwa ila wanawakataa.
Kweli. Kweli. Amina.
Mimi leo nimeamua hilo ni mzigo kulitoa kabisa leo.
Amina.
Hilo ndio furushi ulionalo.
Amen.
Una furushi la wanaume ambao wanakungoja wakuoe. Alafu una furushi la mabinti ambao wanasubiri uliwaahidi kuwaoa.